Wakishuka katika gari lao wakija kumaliza mchezo wao wa FA unaowakutanisha dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Hapa ni CCM Kirumba Mwanza. Wakamikate wa jiji la Dar es Salaam Azam FC wamesha ripoti hapa, wakiwa full shangwe, full vibe, ndivyo wanavyoshuka hivi kwenye gari lao kuhakikisha kwamba wanakwenda katika hatua inayofuata. Hawa ni Azam FC, si wengine, ni mashabiki wa Azam FC wakiwa full vibe. Wanakuja hawa, ndivyo wanavyoshuka kwenye gari lao ambalo limewabeba mashabiki wa Azam. Mlembo mashallah, mlimbwende huyo. Hawa ni
Posti sisi tuna historia nao, mashindano kama haya kututoa kuja kushinda penalti penalti. Kwa jinsi tulivyopanga na viongozi wetu walivyopanga, tunashukuru Mungu kwa kushinda.
Mechi wamesema mtoboi, licha ya kwamba nyinyi ni nafasi ya pili katika ligi, lakini hapa mtoboi.
Sawa, ni michezo ya mpira, kila mtu anaongea na kusikia yeye, lakini kwa sisi tulivyojipanga mpaka tumekuja, inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutashinda. Uhakika.
Na mnamwambia nini mpinzani mbele yenu? Kama ni Yanga
Mbele yetu tutaangalia mbele, lolote litakalotokea sisi haina shida.
mshinde mfungwe,
Yaani chochote kinachotokea mbele sisi comfortable.
hii ina maana.
Hii sasa hii kiongozi tunaweka chini ya kapeti, baada ya mpira najua utanifuata nitakueleza.
Kwa hiyo hii ndo mambo
Hii bwana maelezo yake ataitolea huyu.
Blaza naona umevaa medali bwana.
Poa poa, mambo vipi? Kawaida watu.
Medali ya nini hii?
Baada ya hapa ni kuvaa penalti.
Kwamba mmeshamaliza mechi?
Ishaisha hiyo hapo.
Unaitolea maelezo gani hii hapa kwanza?
Ah, hii hapa hii wenyewe si unajua wale watu wale. Kwa hiyo hii ndio kiboko yao hii hapa.
Kamati KRM, kamati ya roho mbaya.
Mwanangu. Wazee wa mapapatu wale. Kwa hiyo hii ndio imeisha.
Kwamba game umeshamaliza?
Over.
Mbweha amesema yupo fiti katika hali zote.
Kila kitu yani kila kitu. Wewe mwenyewe nikuulize, kisasi jumlisha kisasi, jibu lake nini?
Kisasi.
Imeisha hiyo.
Na ni kisasi ni haki.
Tena kisasi kweli kweli, tena yule mbwa ambaye ameiba mboga ya watu. Kipigo juu ya kipigo.
Kwa Mbweha ajiandae kula kipigo.
Ah, watoboi, tuko vizuri sana. Quality ndio taamua.
Feisal Salum, wachezaji wengine wote na Jibril Sila.
Fate. Mwanangu wewe mwenyewe si unajua. Tuna Pascal Msindo, Carlos yule pale yule, mtu wa mabao.
Kwa leo ngapi anakula?
Tatu anachukua yule.
3-0
Tutafutane baadaye, tatu anachukua. Hazina shida.
baada ya game.
Tuko vizuri yani hatujaja kutania.
Kaka usije ukanikimbia.
Tuna kilomita nyingi za kusafiri hadi hapa.
Uoga hatuna uoga
Tanga
Kaka usije
kumkimbia mwandishi.
hadi hapa ni karibu, Dar es Salaam hadi hapa kilomita ngapi?
Sawa kwamba hapa tukifungwa sisi mwandishi tunamfuata sisi.
Lazima anachukua nyingi.
Sisi tunamfuata na kufuata wewe bwana, tunashukuru amecheza vizuri hivi na hivi na hivi.
Tutanie kabisa. Tatu anachukua.
Yaani sisi waga tunakufuata wewe.
Hapo mmefungwa.
Tumefungwa.
Na mkishinda
Tukishinda sasa vibe lake sasa mara mbili. Hutonijua kama mimi mwana.
Unaona maana?
Mbona imeungua? Itaungua na huku lakini hamna moto.
Muone kama ni utovu wa nidhamu kwake
Itaungua upande huu bila moto.
bila moto. Nini kinaunguza?
Mtangaji huko hayupo. Asante bwana.